Jeshi la Polisi mkoani Geita limefanikiwa kupunguza matukio ya kihalifu kwa kiwango kikubwa tofauti na hapo miaka ya nyuma ambapo mauaji yalikuwa yanatokana na imani za ushirikina. Imeeleza kuwa mwaka huu kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba ni tukio moja pekee lililojitokeza ikilinganishwa na miaka mingine. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Henry Mwaibambe amesema kuwa wamefanikiwa kupunguza matukio hayo baada ya kuunda kikosi kazi cha kushughulikia mauaji, imani za kishirikina pamoja na kufanya kazi kama timu.
Kutoka mwezi wa kwanza Januari mpaka mwezi wa 10 tuna tukio moja tu la mwanamama kuuawa kwa imani ya kishirikina. Tukio moja tu, kitu ambacho ni cha historia, hakijawahi kufanyika. Lakini hata hiyo tukio la mwanamke mmoja kuuawa kwa imani ya kishirikina tumeenda mbali zaidi. Tunasema extended investigation. Tumechunguza zaidi, kumbe alichouawa sio imani ya kishirikina, ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi, kuna eneo moja hapa, kuna eneo moja la uchimbaji, eneo la uchimbaji amegawia watoto, baadhi ya watoto wake, eneo la kwake yeye mama anasema anagawa watoto wake. Mtoto mmoja anasema eneo la yeye halina madini. Eneo la mgawia mtoto fulani anasema anapenda ndio ndio madini. Kwa hiyo wamemuua huyo mama, azifu wamemuua kwa imani za kishirikina. Wanachukua baadhi ya viungo vya mwili. Hii sisi tuamini polisi kwa ni imani za kishirikina. Kwa hiyo hata tukio lenyewe hilo sio imani za kishirikina. Lakini kwa tukio hilo moja. Yaani sasa hivi ikitoka mauaji hapa tayari piga simu Tabora. Wangu ndio imetoka leo wangu. Kwa mfano kama jana juzi na juzi, piga simu Tabora. Bwana, mama miaka 80 ameuawa watoto wake. Sasa sio siri tena. Tunaambizana wote kwa sababu hawa watu Mungu na tuliwakamata. Wale wakata mapanga maarufu tuliwakamata. Tumkuta na daftari kabisa, anaandika kabisa kazi Kaliua, advance 30,000, baki 70. Kazi Katavi, kazi Mbeya, advance, daftari kabisa nalo hapa.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mwaibambe amebainisha changamoto zinazolikabili jeshi la polisi mkoani Geita katika kukabiliana na matukio mbalimbali ya uhalifu.
Kuna changamoto nyingi sana kwenye uchimbaji wa madini. Kuna wizi wa kaboni, na watu wenyewe kuumizana kwa kuumizana, lakini changamoto hizo tunaendelea nazo vizuri, hali ni shwari, tunaendelea nazo. Lakini kubwa zaidi ni swala maadili. Kuna matukio mengi sana ya mauaji yanayotokana kwa sababu mbalimbali. Acha zile imani za kishirikina, lakini kuna mambo mengine ya kawaida, hasa wivu wa mapenzi na mambo mengine, migogoro ya ardhi ipo sana hapa sana. Hivi karibuni kwa mfano kule Mbogwe, mwanaume amemuua mke wake na yeye akajiua. Alichofanya yeye, kuna mipanga kumuua mke wake, akafunga mlango, akaongeza sauti ya redio, sauti kubwa ili majirani asisikie. Majirani akawa anasikia kelele ya mwanamke analalamika kwa mbali, lakini akawa anaendelea kuweka redio kwa sauti ya juu. Baada ya kumuua mke wake na yeye akajiua. Sasa swala kama hilo lina mambo mengi sana. Si swala la wivu wa mapenzi, ni swala la mmomonyoko wa maadili. Sasa unajiua wewe, unamuua mke wako, unaacha familia, unaacha watoto. Watoto ndio wamewaleta duniani wao. Ni swala ambalo inabidi jamii izingatie. Kuna njia mbalimbali za kutatua migogoro katika jamii. Si swala la kuumizana, kuuana. Sasa amemuua mke wake naye amejiua. Watoto wanamwachia nani watoto? Lakini swala lingine, sababu nyingine zaidi ya mauaji ni swala la tunasema hasa ni ulevi. Na mambo mengi sana yanatokea mauaji kwa mkoa huu sasa hivi ni kutokana na sababu za ulevi.